7.3.
Bado tupo tunakupatia injili na inaitwa Gospel Explosion. Bwana Yesu asifiwe Raymond, eh?
Raymond Chimuya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, sir.
Bwana Yesu asifiwe, eh?
Raymond Chimuya, mtumishi wa Mungu.
Raymond Chimuya, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Yes. Bwana Yesu Kristo kutokea Dar es Salaam.
Kutoka jijini Dar es Salaam. Yes, sir.
Kutoka hapo Dar es Salaam, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Barikiwe sana mwana wa Mungu.
Amen. Sasa kutoka Dar es Salaam Arusha umetoka nafikiri sio muda mrefu.
Yes. Juzi nilikuwa jijini Arusha ambao wenyewe wanaita Half London.
Half London.
Yeah.
Bwana Raymond. Wapenda kuisifia Arusha kweli. Sasa baada ya kutoka Arusha sasa hivi Dar es Salaam,
Yes.
but still uko na project yako nzima ile ya album.
Ndio.
Ile album ambayo uko nayo sasa hivi imefikia wapi?
Albamu ambayo inafanya vizuri sana ndani na nje ya nchi inaitwa Unibatize, ambayo Mungu anakwenda kuitukuza na watu wanabarikiwa sana wanaposikiliza huo wimbo. Na bahati nzuri, wakati tunaimba huo wimbo, Roho Mtakatifu alikuwa anatembea. Kwa hiyo ukiimba katika roho na kweli, uponyaji unatembea katika hiyo albamu. Kwa hiyo thank God kwenye hilo.
Okay, ni nyimbo gani ambazo zinapendwa sana sana sana?
Yes, wimbo wa kwanza ambao unapendwa sana unaitwa Unibatize, lakini kuna wimbo mwingine unaitwa Yawe, kuna wimbo mwingine unaitwa Tembea na Yesu, kuna wimbo mwingine unaitwa Yes, Tembea na Yesu, Tembea na Yesu, just walk with Jesus.
Okay. Hivi ni kwa nini uliamua hasa kufanya muziki kwa staili ya album na si single single?
Yeah, unajua mimi ninapoimba ninaimba kwa kuhubiri. Kwa hiyo Mungu anaposema na mimi anaambia niweze kuhubiri, nipeleke ujumbe kwa njia ya kuimba. Kwa hiyo nimetengeneza albamu kwa maana watu waweze kupata ujumbe kamili.
Sasa okay, tulia hapo hapo. Nataka ile nyimbo ya kwanza kwenye albamu yako,
Ndio.
hebu tuimbie kidogo ile nyimbo ya kwanza. Kidogo tu tuimbie.
Nakuja kwako unibatize kwa Roho wako Takatifu. Hakuna mtu awezaye kuja kwako asipovutwa na wewe Baba, ewe Baba. Ya, kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima ubarikiwe tu hapo.
Lete ile ya pili.
Tembea na Yesu, tembea, tembea na Bwana, tembea, tembea na Yesu, tembea.
Lete ya tatu.
Nilikuwa utumwani hapo zamani, jemedari huyu Yesu kaniweka huru. Yes.
Lete ya tatu.
Yeah. Huyu na mpotevu alishiba na maovu, akalia tena kwa uchungu, na baba yake akamsamehe. Njoni, njoni mliopotea, kwake Yesu anawapokea. Yeah.
Lete ya nne.
Ni vizuri kukaa mkononi mwa Yawe, ni vizuri kukaa mkononi mwa Yawe, ni vizuri kukaa mkononi mwa Yawe, ni vizuri kukaa mkononi mwa Yawe. Shikeni sana sheria zake Mungu, mtabarikiwa na mambo yenu yote. Hakuna mtu aliyefika kwake, watoto wake wakabaki omba omba. Yeah.
Tubariki na ya tano.
Yeah, wimbo wa tano.
Yes.
Wanaotunga sheria, sheria kandamizi zinazomuudhi Mungu. Jiepusheni sheria kandamizi zinazowauzi taifa lake Mungu. Yap, yap, yap.
Tupatie kitu kingine.
Safari yetu ni safari salama, nikiwa ndani ya Yesu ninasafiri salama. Safari yetu ni safari salama, nikiwa ndani ya Yesu ninasafiri salama.
Lete nyingine, lete nyingine.
Maisha bila Yesu ni sawasawa na kuendesha gari usiku wa giza pasipokuwa na kona. Maisha, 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 maisha bila Yesu ni kazi bure.
Raymond, tuongezee tena burudani.
Yes, yes, yes. Amen. Bwana Mungu, nataka nimalize nyimbo zote.
Aha.
Yes, wimbo mwingine unaitwa kidogo nisahau kidogo, maana nyimbo zenyewe ziko nyingi sana.
Okay.
Yeah, hizo zinatosha mtangazaji, zinatosha.
Yes, na kikubwa nataka nifanye kile kitu ambacho wewe una enjoy, yani unafurahia.
Ya wimbo ambao mke wangu anaupenda sana, unajua mke wangu anaupenda sana wimbo wa Unibatize.
Yes, nilikuwa nimesahau. Unibatize mkeo anaitwa nani kwanza mkeo?
Anaitwa Deborah Joseph Kamtala.
Anaitwa Deborah Joseph Kantala.
Yes, akisikia huo wimbo Unibatize unaimbwa huwa anafarijika sana.
Hivi ni neno gani ambalo unamwambia Deborah sasa hivi aweze kusikia kupitia Shalom FM?
Namwambia mume wake niko hewani, asikilize Shalom FM. Atasikiliza wimbo wake ambao anaupenda sana na huwa anabarikiwa sana ule wimbo Unibatize.
Okay, na kile ambacho unamwambia kutoka moyoni?
Ya kutoka moyoni namshukuru Mungu kwa kunipa mke mwema, mke mzuri, mke ambaye nampenda na ananipenda. Mke amenizalia watoto wazuri wenye akili, mke ambaye ananipa faraja duniani, mke ambaye sijajutia kuoa.
Yes.
Yes, hayo yote anapaswa ayapate kwake
Anataka afahamu ni maneno kutoka ndani ya moyo wako.
kabisa, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu.
Yes, na yule mtoto wako unayempenda yule unamwambia neno gani?
Watoto wangu ninawapenda, maana sio mmoja, nina watoto wazuri sana ambao nawapenda, ninawaambia ninawapenda sana, wakazane katika masomo, lakini wasimwache Mungu katika maisha yao yote wanayoishi hapa duniani.
Kabisa. Akiwemo nani na nani? Majina yao.
Akiwemo Beauty Raymond Chimbuya, akiwepo Bright Raymond Chimbuya, akiwepo Borjan Raymond Chimbuya, akiwepo Jifro Raymond Chimbuya, akiwepo Bright Raymond Chimbuya, akiwepo Grace Raymond Chimbuya, bila kumsahau Veronica.
Yes. Yes. Wangapi?
Wako sita. Ni baba mwenye watoto sita ambao I thank God Mungu amenibariki katika uzao wa viuno vyangu.
Amen, amen, amen. Wako sita.
Yes.
Yes, na wimbo ambao mtoto wako anaupenda sana ni upi ambao watoto wako wanaimba saa nyingine hata haupo unasikia tu anaimba?
Tembea na Yesu. Kuna huyu mtoto wangu anaitwa Bright, anaupenda sana. Unaweza unaingia ndani kidogo unakuta anaimba tembea na Yesu, tembea, tembea na Bwana, tembea. Huwa anaupenda sana,
Anaupenda sana na pia anausikiliza wakati mwingi.
huwa anasikiliza wakati mwingi na huwa anapenda kuimba pia.
Amen. Na Raymond, mimi ni kushukuru sana.
Yes, yes.
Yes, na mtu akihitaji kupata mawasiliano yako anapataje?
Amina, amina. Mtu akihitaji kunipata kwa njia kwa huduma, tupo kwa ajili ya huduma, hatuko sana kwenye fedha. Cha msingi ni huduma. Ni 0713 29 13 00, 0786 393 603.
Hiyo kwa ushauri na mambo mbalimbali, pia mimi ni wakili msomi, wakili wa Mungu duniani, wakili wa dunia katika sheria za nchi, ushauri, mwimbaji, mhubiri, anakaribishwa muda wowote.
Okay, kwa hiyo wewe pia ni wakili.
Yes.
Amen, amen, amen. Asante sana Mr.
Daima
Raymond, eh?
baraka tele kwako.
Arusha tunakupenda, tumefurahi pia kusikia sauti yako once again.
Thank you, thank you, thank you.
Nikuulize swali tu la kichokozi.
Yes, much obliged.
Lini ambapo utashirikisha miongoni mwa watoto wako hivi wimbo fulani, amna ambaye ana kipaji cha kuimba?
Nimewapa huo rumu, nimewapa hiyo nafasi kwamba yeyote ambaye anajisikia kuimba siku na saa yoyote aingie studio, nitamlipia, atafanya kazi. Kwa hiyo kazi kwao, nimewapa hiyo rumu. Huyu mdogo mdogo ambaye anapenda sana kuimba nyimbo zangu ana miaka 5. Kwa hiyo wote nimewapa nafasi, atakaye yuko tayari namuingiza, kwa sababu hii ni karama. Kwa hiyo inategemea kila mtu anampa jinsi apendavyo, Mungu anampa kila mtu karama jinsi apendavyo. Kwa hiyo kama yupo ambaye atakuwa ametembea katika hiyo karama, nafasi iko wazi ya kukuza hicho kipaji chake.
Amen, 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 amen. Hivi unawezaje kuweza kumudu familia, lakini pia kufanya uimbaji, kufanya uhubiri, kufanya uanasheria? Unawezawezaje kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja?
Timetable, uimbaji upo kwenye damu. Kwa hiyo muda wote mimi naimba, naweza nikakaa nyumbani, hata nikiwa ofisini, nikiwa sehemu yoyote, naweza nikajisikia idea inakuja. Mara nyingine mimi naimba usiku, Mungu anaweza kanitokea nikaimba katika ndoto, nikiamka asubuhi naingia studio kabla sijafanya chochote, lakini jioni narudi, na kuna muda nakaa na familia yangu, kuna muda nafanya shughuli za serikali, na muda nafanya shughuli za kisheria ya. Kwa hiyo vyote na manage issue timetable tu mwenyewe utakapojipangilia unaweza ku overcome.
Hivi
Uzuri tu ufanye kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako nakipenda, basi you can do so.
ni swala gani ambalo linatakiwa litatuliwa kwenye muziki wa Injili ambalo linahitaji sheria ama linahitaji msaada wa kisheria kwa mtazamo wako, kwa sababu pia ni wakili na umekaa kwenye sheria, ambalo linahitaji kuwekewa sheria ama linahitaji utatuzi wa kisheria ambalo lipo kwenye muziki wa Injili, kwenye gospel Tanzania?
Kwenye swala la Injili mpaka sasa hivi for the moment bado sijaona kama kuna changamoto ambayo inahitaji kuwekea utatuzi wa kisheria. Yes, kwa sababu kama lengo kuu tunataka ujumbe ufike kwa watu, watu wampokee Bwana, watu wamjue Mungu yupo, watu waweze kuishi katika matumaini ya kumpenda Mungu. Bado sijaona kuna mtu ambaye ametoka nje ya maadili. Alafu by the way kwamba Mungu ndo anatujaji. Kama utakuwa uimbi ndani ya katika roho na kweli, ni wewe mwenyewe binafsi utajibu na matendo yako. So bado haijatokea changamoto ambayo labda tunaweza tukaweka tu utaratibu wa maproducer ni kidogo, baadhi ni changamoto, au tunaweza ingawa sheria pia iko wazi, ni commitment ya wewe na producer wako. Wengi wanajisahau, wengi hawako busy, lakini hawajui kama wako makini katika shughuli wanaoifanya.
Okay, neno lako moja ambalo ni msaada lakini pia la kisheria kwa waimbaji na yeyote ambaye anahitaji kuingia kwenye uimbaji, ni neno gani?
Jambo muhimu kwa waimbaji, malalamiko mengi yanatokea kwa waimbaji, hasa wanamuziki wa Injili au wasiokuwa wa Injili, kutokana na mapromota, I mean kwa mameneja wao. Jambo la msingi, kama unataka kufanya kazi chini ya mkataba, waweke mkataba ambao ni uko specified ama specific terms ambazo zinaeleweka vizuri, ili wanapoingia katika makubaliano ya huo mkataba na kufanya kazi, wasije baadaye wakaanza kuyumbishwa. Malalamiko yanatokea, mtu anafanya kazi katika chini ya kwa usimamizi wa meneja fulani, mara end of the day wanakuja wanalalamika, mara sio wamedhulumiwa, wamefanya nini. Sasa hii inategemea ni kwamba uliweka misingi ipi ya mkataba na huyo ambaye uko chini yake unataka kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia sheria pale unapotaka kufanya kazi chini ya mtu fulani. Otherwise unaweza ukajisimamia mwenyewe ukaendelea, lakini pia kama uko chini ya msimamizi, basi lazima mweke mikataba ambayo iko wazi. Wengi hawana mikataba iliyokuwa wazi na wengi hawajui utaratibu wa kisheria. Wengi huwa wanafanya tu kazi pasipo kuweka misingi.
Amen. Asante sana wakili. Unajua mimi mtangazaji siwezi weka neno kwenye mambo ya sheria. Okay, asante sana pia, Mungu akubariki, eh?
Amina, amina, amina.
Amen, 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 amen.
Shalom Radio 97.3.
Naam.
Nashukuru sana, nawapenda sana Arusha, pia nawakaribisha Dar es Salaam. Arusha mara nyingi wanakuja even after 2 weeks.